A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rawa ash-Sheikh as-Saduq taba tharahu an Abi al-Harwi, amepokea ash-Sheikh as-Saduq kutoka kwa Abi al-Harwi qal, anasema ya kwamba suila al-Imamu Ar-Ridha alayhi salam, Al-Imamu Ar-Ridha aliulizwa swali kutoka katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, li ayi illatin aghraqa Allahu azza wa jalla dunya fi zamani Nuh alayhi salam wa fiha atfal wa man la dhanba la. Anaulizwa swali Al-Imamu Ridha alayhi salam, mjukuu wa Mtume, ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wa Nabii Nuh? Zama za Nabii Nuh aliangamiza na kuleta mafuriko makubwa, lakini hali ya kuwa wakati huo na muda huo kulikuwepo na watoto wadogo, watoto wachanga, man la dhanba la, hawana dhambi lolote lile. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza? Kwa hivyo Ali bin Musa Ridha anaulizwa hili swali kutoka kwenye kisa cha Nabii Nuh, ya kwamba kipindi cha Nabii Nuh yalipokuja maangamizo na mafuriko kuwaangamiza watu adhalimin, walipoangamia Mwenyezi Mungu alipowaangamiza, kwa sababu gani Mwenyezi Mungu aliwaangamiza hali ya kuwa ndani yake kuna watoto wadogo, hawana lolote, hawana dhambi yoyote ile? Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza? Faqala alayhi salam, akajibu al-Imamu Ridha alayhi salam akasema, ma kana fihim atfal, hakuja kuwa na watoto. Kwa hivyo jibu hilo limetoka. Kwa sababu gani hakuja kuwa na watoto? Aha, hapa ndio pazuri. Lakini tukae tukifahamu yalipokuja mafuriko na maangamizo wakati wa Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu alipowaangamiza watu wa Nabii Nuh katika kipindi kile, mkae mkitambua ya kwamba ma kana fihi atfal, hakuja kuwa na watoto. Kwa sababu gani hakuja kuwa na watoto? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala aqama aslaba qaumi Nuhin wa arhama nisaihim 40 aman, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaweka wanawake wa zama hizo ndani ya siku ya 40 hakuna anayezaa wala hakuna anayeshika mimba. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ana utambuzi, anajua. Usiipime akili yako wewe alafu ukaweka mikias na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linalofanywa kutoka kwa Allah limepangwa, kuna utambuzi ndani yake, sio linafanywa tu hivi hivi. Kwa hivyo gharika ilipokuja kwa Nabii Nuh, watu walipoangamia, kwanza kabla ya kuja gharika 40 aman, miaka 40, wanawake walikuwa hawashiki mimba, wanawake walikuwa hawabebi ujauzito wala hawazai, hawana vizazi kabisa, ndani ya miaka 40. Fanqata'a nasluhum fagharaqu wala tifla fihim, na kikakatika kizazi chao kabisa, hakuja kuwa na watoto. Mwenyezi Mungu hapo sasa ndio akawaangamiza. Ma kana Allahu liyuhlika biadhabihi man la dhanba la, Mwenyezi Mungu hawezi kumwangamiza yule kiumbe ambaye hana dhambi yoyote ile. Wa amma albaqun min qaumi Nuh faaghraqu litakdhibihim linabiyillahi Nuh, ama waliobaki wote waliangamizwa na wakaangamizwa katika zama hizo Kwa kumkadhibisha nabii wa Mungu Nabii Nuh alayhi salam. Lakini sasa ndugu zangu, walipoangamizwa Nabii Nuh alayhi salam na wale ambao wamemuamini, wale ambao hawajaangamizwa walikuwa na Nabii Nuh, anasema walabitha Nuh alayhi salam fi safina 7 ayyam wa layaliha. Ndugu zangu Waislamu, kwenye safina na ilipokuja gharika, maji makubwa, maujuha maujul ma kaljibal, maji ni mazito, mawimbi yake kama vile majabali. Nabii Nuh na wale waliomwamini wakawa wapo katika safina pamoja na ndege na baadhi ya vitu vyote vikawa vipo ndani ya safina. Anasema ya kwamba walikaa katika safina na katika maji ndani ya muda wa siku 7, usiku na mchana, siku 7. Wahiya tajri bihim fi maujin kaljibal, na safina ikiwa inatembea katika mawimbi makubwa na mazito kama vile majabali. Baada ya hapo ndugu zangu, ndiyo gharika ikaondoka. Waqila ya ardhu blai maaki, na Mwenyezi Mungu akaiambia, ewe ardhi meza maji yako. Ndipo gharika ikaisha ndugu zangu. Wa ya samau aqli'i wa ghidha almau wa qudiya al-amru wastawat ala aljudi wa qila bu'dan liqaumi dhalimin. Ndugu zangu, hapo sasa ndiyo gharika ikaisha, ikaondoka, ardhi ikameza maji yake, hali ikarudi ikawa nzuri. Wanazala Nuhu waman ma'ahu, na akashuka Nabii Nuh alayhi salam na wale ambao alikuwa nao, wale ambao walimuamini. Lamma habata Nuh ila al-ardhi, pindi Nabii Nuh aliposhuka katika ardhi, kana Nuh wa waladuhu wa man tabi'ahu 80 nafsan, walikuwa ni watu 80 wale waliomwamini pamoja na Nabii Nuh na watoto wake wote walikuwa ni idadi ya watu 80. Fabana haithu nazala qarya fasammaha qaryatan athamanin liannahum kanu 80. Wakaanza kuishi kwenye kijiji hicho, kijiji wakakipa jina athamanin kwa sababu wao walikuwa ni watu wa idadi ya 80. Ndiyo maisha yakaanza tena ndugu zangu, walhamdulillahi rabbil alamin.